Akasema annasu ala darbain, watu wanapofanya maasi wako sempuli mbili. Nazungumza tu sempuli moja. Man kana masturan la yu'rafu bi shay'in min al-ma'asi fa idha waqa'at minhu hafwa au zalla fa innahu la yajuzu kashfuha wala hatkuha wala tahaddathu biha lianna dhalika ghibatun muharrama. Eti mtu ambaye hajulikani kwa kufanya maasi lakini akateleza au akafanya jambo libaya, haijuzu kulifichua na kumvua sitara na kuhadisia yale mabaya yake, inakuwa ni utesi. Na ndio ambao Allah amekusudia, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Watu ambao wana tabia ya kupenda uchafu zaangalie watu waaminifu, wana adhabu kali duniani na akhera. Sawa. Na katika hadithi alipokea Imam Abu Daud, hadithi alipokea Imam Abu Daud, na ni hadithi nzuri kwa njia zake nyingi. Aqilu dhawil hayati, aqilu dhawil hayati atharatihim, ficheni aibu za watu wenye heshima. Hiyo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye heshima aibu yake usiseme. Mathalan mtu wa elimu au mtu mwenye anaheshima kwenye familia au kwenye mji au kiongozi, aibu zake zifiche. Hivyo ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Ama jambo la mwisho tamalizia leo ni nyeti sana, ili ni kwa sisi wanafunzi, lifupi kabisa. Ukishamkosoa mtu au mathalan ukampiga radi, usiendelee unafuatilia ameacha, amesikia nasaha, wewe fikisha tu acha, usiendelee. Kuna leo mtu anapiga radi anasema nakupiga radi na atafuatilia, ukinipiga na piga nyingine. Hamjasikia vijana wanasema hivyo? Na mimi nishaona hata watu wanafanya hivyo, anapiga radi na ukipiga natoa nyingine. Mpaka mimi kuna kijana ananiambia nataka nikupige radi hadharani, ukitoa video na mimi natoa, toa na toa, toa na toa. Ndio ni sasa ni mpira sasa, nikifunga na sisi sasa hii tugomboe tu moja kwa moja, mkifunga hizo ndio nini sasa? Na hii pia haikuhusu kuchunguza chunguza watu wapige radi, haihusu hili. Bado kuna ushahidi Sheikh. Si Sheikh Abdul Muhsin ndio alisema, mwalimu wetu kipenzi, katika wale wazee watatu nikwambia, hawa wazee watatu wakisema jambo kwa leo halikataliki. Hasa ukikutana wamekubaliana kwenye jambo, hawa wazee watatu likubali. Mkubwa wao kiumri nadhani ni Al-Mufti Mamlaka Abdul Aziz Ali Sheikh, kwa sababu nimemsikia alimfundisha Sheikh Fauzani, nikamsikia Fauzani anasema ni mwalimu wake alimfundisha, anamshinda umri. Ule mufti wa Saudia leo kipofu ni mwalimu wa Fauzani, kisha anakuja Abdul Muhsin Abbad, kisha anakuja Fauzani. Hawa wazee watatu ndio tunatolea macho kwa leo. Sasa walikubali ili neno nataka kusema wamekubaliana kwa leo, lakini nanukuu tu kwa umoja, siwezi kanukuu kwa wote. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Abbad, idha hasala ar-radd min insanin ala akhar yakunu qad adda ma alayhi. Ukishampiga mtu rad ukakosoa lile kosa tayari, ukishamfata mtu siri ukamkosoa tayari, ukisha mnasihi mtu tayari. Fala yashghal nafsahu bimutabaati almardud alayhi, usishughulishi nafsi yako unamfuatilia ameacha, amesikia nasaha, akusikia, atatoa rad na mimi nitoe nyingine. Bal yashtagil bililmi alladhi yaudu alayhi wa ala ghairihi binaf'i alazim, shughulika na mambo yanayokuhusu, elimu, fata madarasa. Wa hadhihi hiya tariqatu Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, na ndio njia ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz. Tunafanya sisi haya, vijana wanakaa kwenye mitandao ya kijamii kwenye gulugulu Google wanafuatilia, ishatolewa radhi mpya, washamjibu. Subhanallah. Wengine ule mshampa nasaha, mbona anaendelea? Si mshampa nasaha, mbona anaendelea? Yanakuhusu, yanakuhusu, hakuhusu Sheikh. Wama dhaka minni bal min Allah wahdahu bifadlin wa imdadin wa ni'mati fa in akun fiha mukhti'an aw mughalitan famin dhati nafsi kullu khit'ati wa ghiltati atubu ila arrahmani min kulli khit'ati wa astaghfiru arrahmana li wa li ikhwati wa as'alu Allaha jalla ismuhu qabula kulaimati. Haya yote nimezungumza sio kutoka kwangu, bali ni kwa fadhila za Allah. Nikiwa nimekosea ndani yangu basi itakuwa ni kwenye nafsi yangu, na ikiwa nitakuwa nimepatia basi hilo ni fadhila za Allah Tabaraka wa Taala. Natubia kwa Allah kwa kosa langu lolote ambalo limepatikana kwenye darsa, na pia nisikusahuni na nyinyi, Allah akusameheni madhambi yenu nyote. Wa as'alu Allah jalla ismuhu bisifatihi, na namuomba Allah Tabaraka wa Taala alitukuka jina lake kwa sifa zake, wa asmaihi alhusna qabula kulaimati, na majina yake mazuri anikubalie tu maneno tangu utu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam.